Hamna wa kuwazuia.
Karibu kwetu ndugu, sawa sawa sawa.
Eh? Jamani, subiri kwa subiri. Unasema.
Matokeo ya leo yamekufurahisha kuliko ya jana.
Jana ilikuwa pila butubutu, pila pressure, pila roho juu. Mchezaji akishika mpira unashikilia moyo. Leo
Waambie, waambie, waambie.
nimekuja kuupoza moyo kwa pira safi. Nisikilize, niliwaambia Boss Daddy kwa Mkapa kitakachomuokoa ni kutokuleta timu uwanjani. Kajikuta jeuri, kaleta timu kapigwa nne. Nne mama.
Na kakosa kidogo alikuwa anakula sita huyo.
Makadirio ya magoli Belouizdad na umuhimu wa mechi hii.
Nani? Yaani hii mechi msemaji wa Yanga alisema ni mechi ya kisasi, ni mechi ambayo inatakiwa Yanga afuzu. Kiukweli Yanga ameandika historia nyingine. Hii ni historia ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwarabu hajawahi kutokea Mwarabu kufungwa goli 4 hapo. Uwekezaji wa GSM na Engineer Hersi Said umeleta matokeo mazuri. Hongereni sana wananchi.
Tuzungumzie performance ya Pacome mwenyewe katika siku yake. Tumeona watu wanaofananisha na Chama. Kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo kama alikuwa anafanya Chama.
Yaani iko hivi, mimi nawaambiaga kumfananisha Pacome na Chama ni kumkosea heshima Pacome.
Ya, asante. Asante, umepoa. Safi, safi, safi.
Waache kumfananisha Pacome na vitu vya kijinga. Mimi nawaambiaga Pacome ni next level, watu wameweka hela pale. Ushanielewa? Yule asusi ya vimbi wala haringi. Jamaa na kiwango kikubwa sana. Na leo siku yake kaonesha performance kubwa. Taburere.
Asante.
Nimeenjoy sana, nimeenjoy.
Dakika 4 bado.
Kama Yanga tutafanya vibaya, bleach niliyoipaka, yani roho, yani kama nimepoteza muda, lakini sikufichi, bleach tumepaka, Pacome kaonesha kitu na Yanga kashinda.
Choma uliniambia huu mchezo utakuwepo uwanjani na ni kama moja kati ya watu ambao walikuwa wanayazungumza kabisa haya matokeo yanawezekana ulikuwa ni wewe. Kipi ambacho ulikiona?
Nilikuwa na imani kwa sababu Yanga wana teamwork, Yanga wanacheza kifamilia, Yanga wanacheza kiundugu, Yanga wanyimani pasi, Yanga wana energy ya kupambana.
Waliosema pengine bleach mmejidhalilisha,
Wamekaa kimya, yani sikufichi, mwana Simba mwenye furaha ni mimi peke yangu.
tunawaona Yanga wakienda kuyafanyia haya kule Misri.
Yani iko hivi, Yanga nilichokuwa nakitamani, Yanga aingie robo finali, kwa sababu Yanga akiingia robo finali, finali anacheza, hamna timu yenye uwezo wa kumzuia tena mpaka hapa. Sikufichi, kama CAF ataleta kanuni na sheria, Yanga ameenda robo finali moja kwa moja. Yeah.
Na watani wa Yanga wana mchezo wa mwisho hapa wa kuconclude dhidi ya Jwaneng kuamua hatima yao pia.
Na ni Jwaneng Galaxy na Simba. Simba anaweza akashinda kama Chama ataamua. Si mchezaji wetu ni mmoja. Chama akikasirika tunafungwa. Hapo unaona amefunga magoli watu wanne kwenye mechi moja. Tofauti tofauti. Ndio maana ya teamwork. Teamwork hatakiwi na mfungaji mmoja. Ushanielewa? Leo Yanga wameandika rekodi nyingine. Yanga amefuzwa akiwa bado mechi moja mkononi. Niwapongeze sana wananchi, wamejituma na walistahili kushinda. Yeah.
Inakutamanisha Yanga pengine kuvaa uzi, maana bleach tayari shaka.
Mimi ni Simba, tavaa jezi ya Simba, lakini mafanikio ya Yanga yananivutia sana. Natamani na sisi tujifunze vitu kama hivi. Kujifunza jambo zuri sio baya.
Kifupi, ubunifu wao umelipa.
Ubunifu umelipa, timu wanayo, wana kila sababu ya kushinda. Nilikwambia leo kuna 3 plus 4 hizi hapo. Sisi tuna watu, hatubahatishi. Na Ringa Kabze mpili na Yanga ina watu.
Nini ambacho umetoka nacho sasa kama shabiki wa Simba? Yanga amefuzu mapema kabisa wakati bado anajitafuta.
Yaani mimi kwanza nilichofurahi, linapokuja swala la kimataifa, utaifa mbele, bendera ya Tanzania inapepea. Kwa kuwa Yanga tayari anatangulia mguu mmoja mbele, watatuombea na sisi twende ili Tanzania itoe timu mbili. Lakini kama Simba tukujiandaa vizuri.